Bwana Yesu asifiwe. Ni siku nyingine tena nataka nikuunganishe usikie ujumbe huu ambao mtumishi wa Mungu mmoja anauzungumza. Nimeona ni wa muhimu, nikaona nikuletee na wewe hapo katika TV yako ya uponyaji uweze kumsikiliza. Karibu sana.
Tumelewa kwa mvinyo wa uasherati wake. Eti kiberiti ulichonunua kwa nabii cha shilingi 100 unakinunua 100,000. Ukiwasha moto, eti ule moto kama kadri unavyopika eti unakuponya dhambi. Yaani tumelewa, wametulevya na mvinyo wa ghadhabu yake. Akili imeama kwa sababu tumelewa, na viongozi hawaongei ukweli huu wanaofahamu. Watu wamelewa eti moto wa upako. Yaani watu wamelewa eti ukifua nguo na sabuni ukiivaa dhambi zinakimbia, unaokota hela. Fanyeni kazi. Waadventista tunaamini fanya kazi siku 6, ya saba ni Sabato. Bila kufanya kazi huokoti burungutu la pesa. Na manabii wamesababisha watu kuwa wavivu wa kufanya kazi. Kila akipata pesa kiingilio kwa nabii, sikumwona nabii 300,000. Hawa wamepotosha watu. Ole wenu manabii mnaonisikiliza. Biblia inasema Bwana atawapatiza kwa pakanga, sumu inayoua ndani ya dakika 3. Inaweza isiwe sumu, lakini dunia leo inalaaniwa kwa pakanga kwa sababu ya manabii wa uongo waliojitokeza katika nchi.
Kumbe watu wanatembea na laana kwa sababu ya vitu vidogo. Nipende kukushukuru ndugu mtazamaji wangu popote pale ulipo, na tusubiri kuungana na mtumishi wa Mungu Patrick Meta, askofu wa kanisa la Kelopiti toka Gongo la Mboto kwa Diwani. Asante sana.